Mwokozi anajibu katika sala zetu, anasikia. Siku nzuri ya maabudio, Worship Wednesday. Tunashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake kuu ambazo ametupa. Neno la matumaini asubuhi njema kabisa ya kupendeza mno. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari ule wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tuliko hapa mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, tukuomba twende huko kila mtu mti mmoja, tuwe kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huku mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Haya ni mambo mengi tunaweza soma polepole kwa nafasi yetu mpaka umalize mlango huo wa 6. Wana manabii wakaambiana, tunaona tulikoketi hapa ni padogo mno, sehemu hii tumeanza kubanana na kufinyana, nafaa tuongeze kuwa kubwa mno. Basi wakamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, tuondoke twende Yordani ili tukakate miti ambazo tunaweza jenga chumba kingine kikubwa na kupanua hiki tuliko nani, ili kumfanyia Bwana ibada mahali hapa. Haya ni mambo yaliyotukia. Baada ya hawa kulikuwa na mmoja wao maana manabii aliyolazimu chombo cha kukatia, chombo cha kukata mti, liazimu shoka, chuma kikubwa kabisa. Maandiko yanasema alipofika katika mto Yordani na bidii ya kazi, kapiga na kuangusha miti kadhaa, na mwishowe chombo kile kikatoka katika mti na kuingia mtoni katika bahari ama katika mto Yordani. Akalia sana moyoni mwake ya kwamba chombo hiki nalikuwa nimeazimu, si changu, na sasa kimeanguka katika mto. Je, nitamwambiaje mwenye hiki chombo? Kimenisaidia, lakini sasa kimeanguka baharini, kimeanguka katika mto. Akaamka akakimbia kumwambia mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha, chombo nilichokuwa natumia kimeanguka baharini, nitafanya vipi? Kilikuwa cha kuomba mwenyewe, sijui nitamjibu vipi. Majira haya asubuhi nimekuja na habari njema juu yako, habari ya unabii mkubwa, habari ya kuinuliwa zaidi, habari ya ushindi, habari ya neema, habari njema ya kwamba kuna vitu ulivyokuwa navyo vimeponyoka mikononi na mwisho vimeanguka katika bahari. Unajiuliza, je, itawezekana? Nina neema ya Mungu, Mungu wa Elisha, ya kwamba kama chombo kilitoka tena katika maji kikahelea na yule mtumishi akakichukua, Bwana avirejeshe vitu vyote ambavyo vimepotea vikaanze kuelea tena, ili uanze kuvishanya tena. Nasema mwezi huu Bwana akarejeshe vitu vyote vilivyokuwa vimeponyoka mikononi vikaanguka katika bahari. Unauliza, je, vitaelea vipi? Bwana yu pamoja nawe. Mungu wa Elisha hajawahi badilika, ni yule jana, leo na hata na milele. Lipo tumaini katika maisha yetu ya kila siku. Nasema lipo tumaini ya kwamba Bwana ataelesha vitu vile, vitarejea tena. Vinaweza onekana ni kama kwisha, ya kwamba chombo kama kile kikianguka baharini hakuna jinsi unaweza kirejesha, maana kile ni chuma, chuma kabisa, tena kizito, kina uzani. Kitakapoanguka tuna kuponyoka na kuingia majini, basi kimepotea. Lakini neema iliyokuwa juu ya Elisha iko tena hata leo hii, ya kwamba Mungu aliyekuwa wa Elisha hajaibadilika, hakupe kibali na neema ya kurejesha vitu vilivyopotea vikarejee tena. Natangaza katika habari ya kurejesha vitu vilivyopotea, ya kwamba umepoteza ardhi, Bwana arejeshe ardhi iliyopotea. Ya kwamba umepoteza biashara, Bwana akairejeshe biashara iliyopotea. Nasema umepoteza kazi, yaonekana ni kama haitarejea tena. Katika imani na ushirika wa Roho Mtakatifu, kazi uliyoipoteza ipokee tena, pokea katika jina la Yesu. Ulipoteza neema ya visa ya kusafiri nchi za ng'ambo, asubuhi ya leo nasema katika jina la Yesu Kristo, pokeeni tena neema ya kusafiri katika jina la Mungu wa Israeli. Kibali cha Mungu kikae pamoja nanyi, neema ya Jehova ikawaonekanie, ya kwamba mtumishi akasema, mahali tulikoketi hapa ni padogo, Bwana panua mipaka yetu tukajenge mahali pengine pakubwa. Kama mahali uliko pamebanana na kuwa padogo, nasema Bwana afanikishe, jenga tena mahali pengine pakubwa. Pengine chumba Unachoishi ni kidogo. Bwana akuneemeshe, pokea neema ya kupata chumba kikubwa tena zaidi. Nasema kibali cha Mungu kinakaa juu yako majira haya ya asubuhi na hata mchana wa leo, unajazwa kibali cha neema ya ajabu. Ushirika wa nguvu za Mungu unakaa pamoja nawe na neema ya ajabu inakuzingira katika jina la Yesu Kristo. Pasiwe na jambo lolote litakalo kulemea. Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi na akupe kibali cha kutosha katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Mungu wa Israeli, neno lako ni amina. Jinsi uliosimama na mtumishi wa Mungu na chombo alichokuwa nacho cha kutumia kukata miti kikarejea tena kikaelea. Unafanya vitu tena kwa mawazo yako, unafanya vitu kwa nguvu zako, unamlinda mtumishi wangu, unaiponya nafsi yake. Amefika kiwango cha kusema ha, sitapona. Kwa imani sasa anapona. Pona, pona kwa jina la Yesu. Pokea ajira, milango inafunguka, mbingu inakusikia katika jina la Yesu Kristo. Neema ikutoshe, maana Mungu ametenda makubwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Popote ulipo nasema asante, na neno litadumu milele na hata na milele. Mathew Ndeva ndio jina langu, idhaa ni Radio Fortune Africa. Tumekuwa tukilipokea neno la matumaini. Zaidi ya yote nasema hivi, unaweza pia kusoma kituo hiki kimaombi na zaidi ya yote pia kifedha na kimatoleo. 45 61 46 8 hiyo ni TIN namba ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Simama nasi na Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao wanatupata ukiwa sehemu zile za mataifa ya nje na wanatamani pia kushiriki baraka hizi, una Google tu Radio Fortune Africa, unapata pale app ya Zeno, unaingia, unapofika pale unaenda pale pale kwa donate, kwa pale ambapo wameandika kwa donate, unaweza donate kitu chochote ulicho nacho kupitia app hiyo, na itakuwa ni baraka sana. Asante, barikiweni sana popote mlipo, na Mungu wa amani awatende mema. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante na karibu.